Taarifa rasmi iliyotufikia Uhondo TV kutoka Ikulu jijini Dar es Salaam. Rais wa Afrika Kusini Mheshimiwa Cyril Ramaphosa amemhakikishia Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Dr. John Pombe Magufuli kuwa matukio ya mashambulizi dhidi ya wageni nchini Afrika Kusini sio msimamo wa serikali ya nchi hiyo na kwamba serikali hiyo itaendeleza na kukuza zaidi uhusiano na ushirikiano wake wa kindugu na kihistoria na Tanzania. Rais Ramaphosa amemtuma mjumbe maalum Mheshimiwa Jeffrey Radebe ambaye ni waziri wa nchi mstaafu wa Afrika Kusini aliyeongozana na mshauri wa Rais wa Afrika Kusini katika masuala ya ushirikiano wa kimataifa Dr. Nkulu Mbatha kuwasilisha barua yenye ujumbe huo kwa Mheshimiwa Rais Magufuli Ikulu jijini Dar es Salaam. Katika ujumbe huo, Mheshimiwa Ramaphosa amefafanua kuwa Afrika Kusini inatambua mchango wa Tanzania wakati wa harakati za kupinga ubaguzi wa rangi na kupambania uhuru, ambapo Tanzania ilijitolea kambi na misaada mbalimbali kwa wapigania uhuru. Katika mazungumzo hayo, Mheshimiwa Rais Magufuli amesema Tanzania itaendelea kushirikiana na Afrika Kusini na amesisitiza ushirikiano zaidi katika maeneo ya biashara na uwekezaji. Wakati huo huo, Mheshimiwa Rais Magufuli amekutana na mjumbe maalum wa Waziri Mkuu wa Ethiopia ambaye ni Waziri wa Mambo ya Nje ya Ethiopia, Mheshimiwa Hiruti Zemene Kisa. Katika ujumbe huo, Waziri Mkuu wa Ethiopia Mheshimiwa Abiy Ahmed amemhakikishia Mheshimiwa Rais Magufuli kuwa Ethiopia itaendeleza na kukuza zaidi uhusiano na ushirikiano mzuri uliopo kati yake na Tanzania. Mheshimiwa Rais Magufuli amesema Tanzania itadumisha na kukuza zaidi uhusiano wake na Ethiopia katika maeneo mbalimbali ikiwemo ushirikiano katika usafiri wa anga. Imetolewa na mkurugenzi wa mawasiliano ya Rais Ikulu jijini Dar es Salaam, Gerson Msigwa. Hii ni Uhondo TV, mimi naitwa Fadhili Komba.